تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين، تعالوا نبدد سوء الظنون ونعمل ما يجمع المخلصين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kurejesha shukurani za dhati kwake Mola Azza wa Jal aliyetuafikisha na kutuwezesha na kutuneemesha na kutujalia tukawa ni wenye kukutana katika siku tukufu kama hii. Ikhwani fillah, hizi ni katika neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika rehma zake, na ni katika kudra zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe ili mradi tuwe ni wenye kukithirisha kumshukuru yeye. Kwani kwa hakika ni wangapi ambao walikuwa pamoja na sisi katika Ijumaa iliyopita? Ni wangapi ambao walikuwa ni wenye kuidiriki Ijumaa iliyopita pamoja na sisi, lakini pamoja na kuwa walikuwa wamediriki pamoja na sisi Ijumaa iliyopita, na pia vile vile walikuwa na matarajio ya kuwa watakuwa ni wenye kufika ndani ya siku kama hii, ama watakuwa ni wenye kuwezeshwa wakawa ni wenye kuhudhuria pamoja na sisi ndani ya Ijumaa kama hii, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia wao, imma kwa udhuru wa safari ama kwa udhuru wa magonjwa, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kuchukua roho yake. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu ametuchagua mimi na wewe ili mradi tuwe ni wenye kuendelea na kukithirisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, ama katika Ijumaa yetu ya leo tutakuwa ni wenye kugusia ama kuelezeana kuhusu maradhun min amradhi alqulub, ugonjwa miongoni mwa ugonjwa za moyo, nao si ugonjwa mwingine bali ni ugonjwa wa alkibr. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimpatia amali sampuli mbili. Amali ya kwanza ambao alimpatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Mtume akawa ni mwenye kutufundisha sisi ni a'malul jawarih. Amali ya pili ni a'malul qulub. Al-a'malul jawarih ni amali ambazo wewe wazifanya kupitia mwili wako, moyo wako pia unashiriki, nia yako pia inakuwa ni yenye kushiriki, lakini mwili wako unakuwa ni wenye kufanya amali kama hiyo. Amali kama hii pale utakapoifanya, mtu mwingine anakuwa ni mwenye kukushuhudia wewe, anakuwa ni mwenye kukuona wewe ukifanya amali kama hiyo, kama vile ukiswali, kama vile ukifunga, kama vile ukitoa sadaka, kama vile ukisoma Qur'ani. Amali kama hizi bila shaka unapozifanya mtu mwingine anakuwa ni mwenye kukushuhudia wewe kwamba wafanya amali kama hiyo, kwa sababu wafanya kupitia mwili wako. Ndio maana ikaitwa al-a'malul jawarih. Amali ya pili ambao tumewekewa ni al-a'malul qulub, amali za nyoyo. Haimaanishi kwamba a'malul jawarih haishirikiani na moyo, la. Ukifanya, innamal a'malu binniyat, nia yako na moyo wako unazingatiwa, lakini a'malul qulub ni amali ambao wewe ukiifanya mtu mwingine hawezi akashuhudia. Kama vile mtu akiwa na ikhlas, mtu akiwa na ikhlas huwezi ukajua wewe kwa sababu ni moyo wake. Mtu akiwa na alyaqin, mtu akiwa na amali za kimoyo, wewe huwezi ukamshuhudia kwa sababu ni amali ambao anafanya kupitia mwili wake. Ndio maana ikaitwa al-a'malul qulub. Sasa tukafundishwa katika Uislamu ya kuwa hii al-a'malul qulub inakuwa ni yenye kutunufaisha sisi, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tunaambiwa amali kama hii inakuwa ni yenye kumnufaisha mwanadamu siku ambao mali wala watoto hawawi ni wenye kutunufaisha sisi, ila yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia moyo uliosalimika. Ndipo pale sasa Ibn Qayyim al-Jawzi alipokuwa anatueleza alqalbu salim, akatuambia ni moyo ambao umesalimika kutokamana na al-amradul qulub, maradhi za moyo, sio kiburi, sio chuki, sio kitu chochote ambao wewe inapitia katika mwili wako. Hii ndio inakuwa inaitwa ni alqalbu salim. Ikhwani fillah, alkibr hii ni maradhun min amradi alqulub, ni maradhi ambao imetatiza wengi katika zama zetu za siku hizi, imekuwa ni yenye kututatiza kwa sababu ya kushindwa kujua namna ya kuweza kuipeleka, namna ya kuweza kujizuia nao, kwa sababu hata al-Imam Burhanul Islam Az-Zarnuji katika kitabu chake alipokuwa anatueleza baadhi za masail, akatuambia ukitaka kujiepusha na kitu cha shari lazima uwe ni mwenye kujifundisha namna gani utakuwa ni mwenye kujiepusha nao. Pili, ni lazima ujifundishe Elimu na kitu ambacho kiko kinyume nacho, ili upate kujiepusha nao. Wewe unataka kujifundisha ama unataka kujiepusha na alkibr, basi lazima ujifundishe kitu ambao iko kinyume na alkibr, nao ni atawadhu. Ndio maana katika hii siku ya leo tutajaribu kueleza alkibr pamoja na kitu chochote ambacho kinakaribiana na alkibr na kitu ambacho kiko kinyume na alkibr, kwa muda ambao atatuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkibru batru alhaqi wa ghamtu nnas. Kwanza tupate kujua kiburi ni nini. Kiburi ni kukataa haki, ni kukanusha haki, kisha ukawa ni mwenye kudharau watu. Na hii ndio sifa ambao walisifiwa nao umam waliotangulia, umma ambao sifa zao kubwa ambazo walisifiwa nao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni sifa ya kiburi. Alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas. Hivi sisi tunapata kufahamu ya kuwa kiburi ndiyo kosa la kwanza ambao lilifanyika katika ulimwengu. Kiburi ndiyo jambo la kwanza ambao lilikuwa ni lenye kumghuri na likawa ni lenye kumpata Iblis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, alipomuumba baba yetu Adam, akawa ni mwenye kumjalia elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Adam akawa ni mwenye kumfundisha Adam na kumpatia ujuzi Adam alayhi salam, ujuzi wa kujua majina ya mambo yote, asmaa kullaha, thumma aradahum ala almalaika. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfundisha Nabiyullahi Adam majina kama haya, akawa ni mwenye kuyaorodhesha maneno kama yale ama majina kama yale kwa malaika, Iblis akiwa miongoni mwao. Faqala anbiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, Iblis akiwa miongoni mwao, ya kuwa niambieni majina ya hizi vitu. Wale malaika pamoja na Iblis wakawa ni wenye kushindwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabiyullahi Adam alayhi salam, anbi'uhum biasmaihim. Kisa ni kirefu. Nabiyullahi Adam alayhi salam akawatajia majina yote yale. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam. Baada ya kuwa Nabiyullahi Adam alayhi salam amewashinda wao katika ujuzi wa kujua majina ya mambo kama yale. Usjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, wale malaika wote wakawa ni wenye kusujudu, illa akabaki mmoja, illa Iblis, naye ni Iblis. Iblis alipewa sifa gani baada ya kuweza kukanusha, baada ya kuweza kwenda kinyume na kile ambacho ameamrishwa na Mola Azza wa Jalla? Aba wastakbara. Twaambiwa Iblis akawa ni mwenye kukataa kumsujudia Adam, kisha akawa ni mwenye kufanya kiburi. Hapa twakuta ya kuwa kosa la kwanza ambao lilifanyika ni kosa la kiburi. Iblis alipoulizwa, kwa nini wewe hukufanya kile ambacho nimekuamrisha ewe Iblis? Akasema, ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ewe Mola, mimi ni mbora kumshinda huyu Adam, nitamsujudia vipi huyu? Kwa sababu mimi ni mbora kumshinda yeye, umeniumba mimi kutokamana na moto, kisha hiki kiumbe ukawa ni mwenye kumuumba kutokamana na udongo. Sifa ya kiburi ni sifa ambao alisifiwa nao Iblis na wale ambao walifuatia baada ya hapo. Nabiyullahi Nuh alayhi salam, zama zake, baada ya kuwa yeye aliwalingania watu wake, baada ya kuwa alifanya da'wa, ulama wanatuambia sio chini ya miaka 950, ikawa watu wanazidi kuwa na kiburi kiasi cha kuwa walifikia kiwango Na pale watakapomuona Nabiyullahi Nuh alayhi salam, wa kuziba masikio zao wanakuwa ni wenye kuziba, wa kuweza kufunika nyuso zao wanakuwa ni wenye kufunika. Ni sifa ambao walisifiwa nao pia qaum ya Nabiyullahi Nuh alayhi salam. Tuje kwa zama za Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, tukiifanya kwa mukhtasar, zama zake yule mfalme ambaye alikuweko naye alikuwa anaitwa Namrud. Namrud ni moja katika wafalme ambao walikuwa wamewezeshwa katika kutawali ulimwengu mzima, min al-mashriq ila al-maghrib, akawa ni mtawala, akawa ni mfalme, lakini ufalme wake ukawa ni wenye kumghuri yeye kiasi cha kuwa akafikia katika kiwango cha kuweza kujilinganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kwamba Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam alifanya la kuwafanyia wale masanamu, akawa ni mwenye kuwavunja vunja, Namrud akawa ni mwenye kumuita Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam katika majlisi yake, katika kikao chake, akamwambia, ewe Ibrahim, huyo Mola wako ni nani? Imeelezwa katika Qur'an, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Imeelezwa katika Qur'ani ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anamfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kisa miongoni mwa visa vya umma waliotakabari kabla yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi hujapata kujua ewe Muhammad, yule mfalme ambaye amekuwa ni mwenye kuhojiana na mtume wake na mtume wa Mwenyezi Mungu naye ni Ibrahim alayhi salam, fi rabbi, kuhusu Mola wake, an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipoenda katika kikao kama kile, Namrud anamuuliza Mola wako ni nani? Nabiyullah Ibrahim anamjibu Namrud na kumwambia rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ni yule ambaye anahuisha na anafisha. Namrud akamwambia kwa kumjibu Nabiyullah Ibrahim, ana uhyi wa umit, mimi nahuisha na nafisha na naweza nikakuonyesha hilo. Nabiyullah Ibrahim akamwambia Namrud, haya nionyeshe kama wewe waweza kuhuisha na waweza ukafisha. Namrud akawaita watu wawili, mmoja akawa ni mwenye kumkata kichwa, kisha mwingine akamwambia nenda wewe uko huru. Akamwambia si waona mimi nimekuambia naweza nikahuisha na naweza nikafisha. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam akamwambia sikiliza, kama hili umeliweza basi fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, ikiwa wewe kama unavyodai umekuwa ni mwenye kuweza kuhuisha na kuweza kufisha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wangu anakuwa ni mwenye kuileta jua kutoka kwa upande wa mashariki, basi wewe itoe kwa upande wa magharibi. Akawa ni mwenye kushindwa. Angalia huyu mtu, ufalme umekuwa ni mwenye kumghuri kiasi cha kuwa amekuwa ni mwenye kuweza kujilinganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwisho wa maisha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kumwangamiza yeye kupitia mdudu ambaye ni mdogo sana. Angalia zama za Nabiyullah Musa alayhi salam, yule jamaa aliyejitokeza naye si mwingine bali ni Firaun. Alidai kwamba yeye ni Mungu kwa ufalme ambao alikuwa amejaliwa, kwa mali aliyokuwa amejaliwa, lakini mwisho wa maisha yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni mwenye kumwangamiza kupitia maji. Hivyo hivyo mpaka kufikia katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walitakabari wa kutakabari, lakini mwisho wa maisha yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwaangamiza wao na kuwapatia wao mwisho ambao ni mbaya. Ikhwani fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anapewa mafunzo kama haya, Alikuwa anapewa mafunzo ama mazingatio ya kupata kuonyesha ya kuwa ewe Muhammad, waambie wafuasi wako, waambie masahaba zako na wale watakaokuja kukufuata baadaye ya kuwa wasiwe kama hawa, kwa sababu wakiwa kama hawa mwisho wa maisha yao itakuwa kama yao. Ndio maana hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kwamba amepewa mafunzo yote na akaonyeshwa ubaya wa alkibr, akawa ni mwenye kusema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwaambia masahaba zake na sisi pia tukiwemo, akawaambia, akatuambia ya kuwa haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna chembe ndogo ya kiburi. Masahaba wakawa ni wenye kushtuka baada ya kusikia maneno kama haya, wakawa ni wenye kutatizika kidogo, wakawa ni wenye kuingiwa na uoga, mpaka wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume, hakika ya mmoja wetu apenda mavazi yake yawe mazuri, apenda viatu vyake viwe vizuri. Je, hili haliwi katika kiburi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na anapenda uzuri. Kisha akawaambia alkibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Sifa hizi mbili, batrul haqqi wa ghamtun nas, inakuwa ni alama miongoni mwa alama za kiburi. Ikhwani fillah, na miongoni mwa vitu ambao vinakuwa ni vyenye kuwajalia watu wakawa na kiburi ni vitu vitatu: almalu walilmu wadaraja. Vitu vitatu, ima mtu awe ni mwenye kuwa na kiburi kwa mali yake, ama kwa elimu yake, ama kwa daraja au kwa cheo alichopewa. Utakuta mtu baada ya kujaliwa elimu, pengine elimu yenyewe ni kidogo, lakini anakuwa ni mwenye kughurika. Angalia katika zama zetu, ukiingia katika mitandao, ukiwafuatilia baadhi za watu ambao wanajidai kwamba wana elimu, utakuta wanakuwa na kiburi ya hali ya juu kiasi cha kuwa wanafikia katika kiwango cha kuwatukana ulama, katika kiwango cha kuwatusi ulama, katika kiwango cha kuwadogosha ulama, ulama ambao walikuwa wamejaliwa elimu ya hali ya juu. Hivi leo utakuta ya kuwa mtu anakuwa ni mwenye kuingia katika msikiti, anawatukana ulama, anakuwa ni mwenye kuwapatia sifa mbaya mbaya ulama, kiasi cha kuwa hata wale watu wa kijiji au mji wanakuwa ni wenye kuchukizwa na yeye na wanakuwa ni wenye kumtoa. Baada ya kutolewa sasa, akikosa hoja la kusema, anakuja kudai ya kuwa hata mitume pia walikuwa ni wenye kutolewa katika miji yao. Hao ni mitume, mitume ambao wamekuwa ni wenye kuvunja masanamu, mitume ambao walipiga vita al-kibru wa shirk. Wewe leo umeenda kuwatukana hao ulama ambao tumeambiwa ni warathatul anbiya, kisha unakuja kudai ya kuwa la, mimi nimetolewa kwa sababu ya hiyo. Ikhwani fillah, hii ni miongoni mwa vitu ambao hutokea katika ulimwengu. Ama mtu akawa ni mwenye kuwa ni mwenye kupata kiburi kwa mali aliopewa, kwa mali aliopewa. Na yote ambaye anakuwa ni mwenye kupata kiburi kupitia mali kama hii alitanguliwa na Qarun. Tunaambiwa Qarun alikuwa ni mwenye kupatwa na kiburi kwa mali ambayo alijaliwa. Qarun hakuwa na cheo, Qarun hakuwa na elimu, Qarun hakuwa mfalme, lakini kwa mali ambao alikuwa amejaliwa akawa ni mwenye kujidai na yeye ni mtu mwingine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa siku akawa ni mwenye kumdidimiza katika ardhi. Huyo ni Qarun. Ikhwani fillah, anatuambia Al-Imam Burhanuddin Az-Zarnuji alipokuwa anatueleza umuhimu ama uzuri wa mtu kutokuwa na kiburi, mtu kuwa na tawadhu. Tukisema tawadhu ni kinyume na kiburi, kwamba mtu asiwe na kiburi, mtu awe ni mwenye kujiweka chini.
Anatuambia inna at-tawadhu'a min khisali al-muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yattaqi wa min al-ajaibi ujbu man huwa jahilun fi halihi ahuwa sa'idun am ash-shaqi. Atuambia al-Imam Burhanuddin Az-Zarnudi katika kitabu chake ya kuwa inna at-tawadhu'a, hakika ya hii sifa ya at-tawadhu, sifa ya kunyenyekea, sifa ya kujiweka chini, min khisali almuttaqi, ni jambo miongoni mwa mambo, ni sifa miongoni mwa sifa za mcha Mungu. Ukitaka kumjua mtu mcha Mungu, basi anakuwa na at-tawadhu. Wa bihi, na kupitia hii sifa ya at-tawadhu, attaqiyu, yule mcha Mungu, ila almaali yartaqi, katika mambo ya juu anakuwa ni mwenye kupaa na kuyaendea mambo kama haya. Wa min alajaibi, kisha hapa akatueleza akatuambia, na miongoni mwa mambo yenye kustaajabisha, ujbu man huwa jahilun, ni kujiona kwa mtu ambaye ni jahil. Utamjua vipi mtu kama ni jahil? Ni kuzungumza maneno ambao hayaeleweki, maneno ya kuwatukana ulama, huyo mtu atakuwa ni jahil wa wazi. Hasa huyu jahil anakuwa ni mwenye kujiona na ujinga wake na ujahil ambao alikuwa nao, fi halihi, katika hali yake. Ikhwani fillah, hizi ni sifa ambazo tumefundishwa na ulama, ni sifa ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'ani na akatueleza wale ambao walitangulia kabla yetu baada ya kupatwa na sifa kama hizi, mwisho wao ulikuwa namna gani? Ikhwani fillah, siku zote tunaambiwa sifa ya kiburi inakuwa ni yenye kumwangusha mwanadamu. Man takabbara wada'ahu Allah, yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya kiburi, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuwa na kiburi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumwangusha chini. Waman tawadaa, na yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya tawadhu, yule ambaye atakuwa ni mwenye kunyenyekea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kumnyanyua, anakuwa ni mwenye kuinua daraja yake. Ndivyo pale utakuta wote ambao wamekuwa ni wenye kunyenyekea. Angalia wale ulama wanavioni ambao walikuwa kabla yetu, wazee wanawajua, walikuwa ni ulama ambao hawana kiburi, walikuwa ni ulama ambao walikuwa wakinyenyekea. Ndio mwisho wa siku wakawa ni wenye kuendelea kutajika mpaka katika zama zetu. Wao wako katika makaburi, lakini sisi hapa tunakuwa ni wenye kuendelea kuwataja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sifa ya atawadhu ambao walikuwa nao. Lakini wale wa zama hizi ambao wamekuwa ni wenye kufanya kiburi na hata waliotangulia, utakuta mtu akitajwa sikia laanatullahi alayhi, kwa sababu ya kiburi aliyokuwa nao. Leo ukitajua Firaun, Firaun ambaye alidai ana rabbukumul a'la, na kilichompelekea ilikuwa ni kiburi, tasikia anakuwa ni mwenye kutajwa kwa ubaya. Haya ni mafunzo ambao sisi tunakuwa ni wenye kuyapokea kutoka kwa ulama ambao wametangulia kabla yetu, na sisi tunatakiwa tuwe ni wenye kushikamana nazo. Ni sifa ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikiwa sisi tunakubali sunna za Mtume, tunatakiwa tuwe ni wenye kuzikumbatia sifa kama hizi. Ikhwani fillah, kwa haya machache ambao nimekuwa ni mwenye kueleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
منتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي.